Kulipa mahari ya Henry Mutai tarehe 11 hadi 12. Nauli ya kwenda huko ni shilingi 500 kule Kadhembo, iko karibu na Nunguni. Pastor Benjamin's occasion pia ya kulipa mahari itakuwa tarehe 18 hadi 19. Nauli kwenda huko ni shilingi 700 huko Kalawani Mbooni. Na pia tuna function ya Jackson Musyoka Kiumane. Function yake itakuwa tarehe 20 mwezi wa 10 kule Mwingi Kitui. Miradi ambayo tumekusudia kutekeleza wakati huu ni kwamba tuna mradi wa wanarika ambao utakuwa tarehe 20 mwezi wa 8 ya kununua viti, conference seats, na kadi ya mwaliko ndio hiyo. Wametualika sisi sote tuweze kushiriki nao na kufanikisha huo mradi. We have the mega project 2024 ambapo tunahitaji kununua basi. Shukrani sana kwa hiyo picha, really motivating. We want something like that or even better. Na tunakusudia kuanza kujitayarisha hivi karibuni. Ya, najua mchungaji ama wachungaji na wanakamati wameweka mpangilio jinsi tutakavyoanza. Tutaanza kujitayarisha mwaka huu kwa jinsi ambayo mchungaji atatuelekeza, and it is a dream that can be achieved. In God's store kuna basi yetu. Bwana asifiwe. We are going to get it. Thank you. Thank you so much. Bwana awabariki.
Asante, naomba tuende kwa sadaka na wanakwaya mtakuwa mkitukuza Mungu kwa wimbo. Karibu.
Kristo, acha niwasalimie katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Mimi sijambo, nataka kushukuru Mungu kwa kunipatia uhai na kuniwezesha kuja katika nyumba yake. Na pia nyinyi najua mko na shukrani kwa ile mambo Mungu amewatendea kwa wiki nzima. Ni wakati wa kutoa sadaka zetu na tutafuata tu ule utaratibu tunafuata. Utainuka mahali huko unakuja unaweka sadaka mahali inahitajika. Tuombe kwa sababu ya sadaka. Baba, tunakuomba tunasema ni asante, hakika ni asubuhi njema tuko katika nyumba yako Mfalme. Tumetuona kuwa Mungu.